Hii ni Sema na Headmaster.
Mimi ni survivor wa GBV na niko na different cases. Nikisema mimi ni survivor, mimi ni survivor wa early marriage, early pregnancy and somehow survivor pia wa FGM.
Ni Sema na Headmaster.
Wameru wanafanya, but nao yangu hata hii kuwa ni side ya Wameru kwa sababu wazazi wangu they don't believe in FGM. But now when I got married, I got married to a Muslim, and then now the mother-in-law ndiye alikuwa ananiambia nifanyiwe FGM.
Ni Sema na Headmaster.
At now they call it suna. Now I was like, kwa nini unaniambia nifanyiwe hiyo suna na mimi sijafanyiwa kwetu nyumbani?
Hii ni Sema na Headmaster. Ukitaka siasa,
Borana. Wengine wakasema hapana, kama Bora, nyinyi wa Borana mseme clan gani mliingia na mchinje dume, alafu muingie ile clan mnaingia.
Kabisa.
Mimi nafikiri hiyo nini clip uliona.
Nilikuwa niliona.
Fika hapa kwa hii mkutano tukuwa salama, si ndio? Si mambo ya Mungu ni vile amepanga, si ndio?
Sema 10 bila break ikiendelea. Sasa ikaa kama hakuna kitu ilifanyika katikati hapa.
Ninawaomba msaidie hawa wasichana. Kwa haya machache na mengi, nashukuru sana.
stori zinazokuinspire na burudani. Karibu ndani ya Sema na Headmaster. Hii ni Sema na Headmaster.
Kwa majina naitwa Joy Nkirote Moses na mimi ni mzaliwa wa Isiolo.
Wewe ni survivor. Wewe ni survivor wapi?
Mimi ni survivor wa GBV. Mimi ni survivor wa GBV na niko na different cases. Nikisema mimi ni survivor, mimi ni survivor wa early marriage, early pregnancy and somehow survivor pia wa FGM. Yes.
Watu wengi hawaamini. Actually hata mimi sikuwa najua that Wameru wanafanya FGM kwani.
Wameru wanafanya, but nao yangu hata hii kuwa ni side ya Wameru kwa sababu wazazi wangu they don't believe in FGM. But now when I got married, I got married to a Muslim, and then now the mother-in-law ndiye alikuwa ananiambia nifanyiwe FGM. At now they call it suna. Now I was like, kwa nini unaniambia nifanyiwe hiyo suna na mimi sijafanyiwa kwetu nyumbani? Ati no, hapana, unajua dini inasema. Nikamwambia mimi sijui, labda unitolee mahali quote iko inasema kuwa lazima nifanyiwe FGM. And then alikuwa pia na force wasichana wa msichana wake wafanyiwe FGM, but then nikakuja nikaambia msichana no, kiko ubaya gani saa hii juu mimi already I'm married to your brother. Nasikia akilalamika, hakuna shida yenye iko, we are very okay. Kwa nini nifanyiwe? I called kijana yake nikamuuliza, is everything okay? Is there a must nifanyiwe? Kijana he was like, hapana, si lazima ufanyiwe, kaa hivyo hivyo venye uko. And then as time went by, nilijaribu kuongelesha now the mother in law mpaka nao sasa yeye pia ikaingia, akaanza kusema yeye pia ana regret kwa nini alifanyia msichana yake FGM, you know? Na pia sasa huyu msichana pia nikamuonyeshea there is no need ya kufanya FGM kama hawa watoto wenyewe hata they don't know what is FGM, na generation ya saa hii venye iko no, hakuna hata mtu mwenye anataka hizo stories za FGM kwa sababu ziko na impact, very negative impact. Yes.
So hawakukufanyia.
Ah, was lucky enough. Sikufanyiwa hata hiyo suna. Sasa mtu mzima kama mimi nafanyiwa aje?
Oh, watu hawafanyii watu wazima.
No, as in mentally kimimi najiuliza how now will I sit in front of a woman? Mahali napaswa kuwa na keti huko peke yake kwa medical nikisaidiwa kujifungua. Lakini si in my normal senses niende ukweli ati niende niseme nikatwe. No, hii hata ikuniingia.
Okay. Then wazazi wako maybe walijua that walikuwa wanajaribu kukuambia ufanye hiyo kitu.
Yeah.
What was their reaction?
Niliwaambia wakasema sisi hatujui kitu kama hiyo na usikubali. Na kama watakuforce rudi nyumbani.
Okay. Then after that mliendelea vizuri na bwana Ama ilikuwaje? Ama hapo ndio mambo ya gender based violence iliingilia?
Okay, I thank God, huyu pia mwenye alikuwa ni bwana yangu alikuwa somehow educated na mambo ya FGM na yeye hakuwa na shida yoyote, but though mama tulikuwa tumevurutana kidogo tena sana, mama kidogo ndiye alikuwa na maneno, but mzee at least nao yeye alikuwanga educated na nilikuwa namwambia kitu saa ingine ananisikiza, so yeye hakuwa na mambo mingi. Though sasa as time went by akaanza kuona sijui we akaanza, unajua tu, of course marriages ziko na mambo zake, up and downs na nini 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 nini, but baadaye yeye pia alikuja akasema, "No, since you are not circumcised, mimi lazima tu nioe mtu kabila yetu." Unaona?
Allah.
So ikakuja still somehow ilileta conflict kwa sababu ninge accept kama hakuleta mambo ya kusema I'm not circumcised. Unaona?
Yes.
Ninge accept kwa sababu it's a way of life ya wanaume.
Yes.
Hiyo lazima wakuwe na inaitangwaje, they are polygamous in nature. But now ukianza kusema kuniambia ati because you are not circumcised lazima nioe mtu wa kwetu. Si that means hata yeye pia basi alikuwa na, ingawaje alikuwa na defend story kwa mama yake. That means hata yeye pia alikuwa nao, he started even cheating. Yeah.
Okay. Now, ume experience mambo ya hiyo FGM, maybe because kuna survivors wengine wanasema ukiwa umefanyiwa FGM inapunguza mguu moto, sijui mguu moto ni nini, but is it true?
Mimi sijaiona nini positive impact ya FGM as venye nimekaa na survivors wangu na venye wananipigia story na wenye huwa tunapiga nao story, most of the time unapata mtu anakwambia, "Hey, FGM I wish hata singeifanya." I had a friend of mine mwenye pia ni survivor, ako kwa kitengo yangu, ananiambia, "Mimi ningalijua hii kitu ingeninyima bwana yangu miaka 2." Bwana yake hakuwa around, walikuwa wanaishi Mumias. So now ika happen that life imekuwa nini difficult, wakaamua kushift Isiolo. So now ananiambia, "Nimekaa 2 to 3 years bila bwana yangu na sina hiyo hata feelings za kukuwa na mwanaume. I feel so bad kuona watu wengine wako na mabwana zao, mimi wangu wako tu. But mahali bwana yangu wako, yeye anafanya mambo yake, but niangalie mimi niko tu hivyo." Haya, mwingine naye unasikia anasema wakati wa delivery inakuwa ni ngumu juu hiyo kitu imekuwa ni kama kakidonda kawezi pona ile.
Yes.
Haya, mwingine nao unasikia anasema, "Mimi hata kama ako kakitu kame grow back, still haina ile sensation kama ya watu wengine wa kawaida." Unapata sometimes conjugal right inakuwa ni ngumu kwa sababu hiyo that kathing inakuanga na nini yake, secretions zake. Maana unapata anakuambia nao even kufanya sex inakuwa ni ngumu. Sijawahi ona any positive impact ya FGM. Yeah.
Then unaona kama tutaipunguza, because tulikuwa tumalize by 2022, bado cases bado ziko katika kaunti ya Isiolo na Kenya kwa ujumla. Maybe tunaweza kufanya nini ili kupunguza, sababu hatuwezi kumaliza kabisa, tuendelee tukipunguza mpaka iishe.
Okay, FGM kuipunguza iko. Kuna mtu aliniambia mahali, aliniuliza swali. Aliniuliza, "Saa hii nikupatie shilingi 500, 5,000 ukimbie mpaka airport. Na saa bado tena mambo ni mawili, na bado nikupatie hiyo 5,000 na kama hautakimbia nikuchape. Unaogopa gani?" Wale wengi walifikiria wakasema, "Hey, juu ninaogopa kiboko, nitakimbia nipate hiyo 5,000." But then again, come to think of it, wewe kimbia ndio upate ile 5,000, si kwa sababu unaogopa kiboko. The same na FGM. FGM wakati tunaamua tuinini, si kwa sababu tunaogopa penalty, ni kwa sababu tunaangalia vile vizazi vyetu, what's the destination at the end of the day. I believe through awareness na kuongelesha pia wenye wanafanya hiyo mambo ya ukeketaji, tunawaonyesha hakuna uzuri wa kukeketa msichana. Na saa hii wanaume wa saa, hata kama tunasema demand Ya hao wanaume wa kitambo ilikuanga ni hao wasichana wa FGM, demand ya saa hii si the same. Sio saa hii, si the same.
Yeah.
So I believe as time venye inaendelea na organizations zenye zinafanya mambo ya FGM na support ya serikali, I believe tutasonga mbele, na pia serikali watengeneze hizo nini zinaitwa anti FGM boards zenye ziko functional kwa county level to the national level.
Yeah. Okay. Tukimalizia, neno lako la mwisho kwa ule mama ambaye, because tuko holiday, kuna mama amekaa tu sasa kupeleka mtoto wake akafanyiwe FGM. Most of them hata wanafanyiwa wakiwa watoto, hata hawajui ni nini. Utamwambia nini?
Okay, kwa wazazi wenye sa this is a long holiday and we believe so many of them wanawapeleka kwenda kufanyiwa FGM, which is hawafanyii tao, watafanyia either msituni ama vitu kama hiyo. Na kama kuna mwanakijiji yoyote maybe ata realize kuna kitu kama hii inafanyika, kureport saa hii it's very free, activists wako on the line. Na huyo mama tunataka tumwambie hivi, chuma chake kimotoni. Juu hakuna vile utafanyia an innocent person kitu unafikiria it's right, yeye hajui kama ni right. Yes.
Okay. Neno lako la mwisho, maybe kitu umebakisha kuhusiana na FGM.
Wacha all the hata sitaki kusema all the organizations. Nataka niite upon all the community. Tushikane mkono, tuzuie huyu mtoto asimame kivyake kulingana na right yake. Na tumfunze aelewe kuwa FGM is not the way. Na pia hata sisi tuko na hatujatayarishwa na life inaendelea.
Kabisa. Nice. Thank you very much for your time.